Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kama kawaida ya kila mmoja kushukuru, naishukuru serikali na Mheshimiwa Waziri na watendaji wake wote wa wizara. Kwa kuwa muda ni mchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimweleze Mheshimiwa Waziri kwamba leo nitawachangia katika sura ya kukupa salamu nilizopewa nikupe. Pale Mlandizi, baada ya jana kuwasilisha hotuba yako, wapo walionipigia simu, wapo waliokupongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais, na mimi mwakilishi wao nafanya hivyo kwako na kwa Mheshimiwa Rais. Hongereni sana kwa kazi inayofanya. Na mimi nachukua nafasi ya kushukuru sana kwa sababu nilipoingia hapa nilizungumza habari ya barabara ya Makofia Mlandizi, Mlandizi Mzenga mpaka Mwenelumango kwa kila hotuba ya bajeti iliyokuwa mbele yangu kwa kipindi ambacho nimeishi hapo, na niliuliza maswali mengi sana juu ya barabara hii. Sasa kutokana na maswali na michango hiyo niliyoitoa na kutokana na hotuba yako ya jana, baadhi ya watu walinipigia simu kukupongeza sana, lakini wameniambia nikupe salamu, tena wamenilazimisha nikupe salamu hiyo kwa lugha ya Kizalamo, na kwa kuwa wewe Mzalamo, wamenipa mesali mbili kubwa. Moja, wameniambia nikuambie kwamba mkulu wa Nyamale Kalemandwagi, na wewe unajua salamu hii amenipa mzee Matambo, na kwa sababu bunge hili linasikilizwa na wengi, mkulu wa Nyamale Kalemandwagi ni kwa maana kwamba ukiona mtu mzima amenyamaza, ananyamaza tu kwa kukataa kelele, lakini yapo mambo mengine yanawezekana akabaki na mashaka nayo. Sasa mzee Matambo ameniambia nikwambie mesari hii, pamoja na kukupongeza, anataka kujua fidia ya watu wa Makofia, Mlandizi, Mlandizi Mzenga, Vikumbulu. Lakini pongezi wanayokupa tarehe 4 kwenye hotuba yako jana, walisikia ukisema barabara ya kilomita 23 kutoka pale Mlandizi kwenda Ruvu Station kwenye station ya SGR itasainiwa. Kwenye hotuba ulitumia lugha hiyo. Wameomba nikuambie kwamba wanakushukuru kwa sababu juzi tarehe 4 mkandarasi ameshasaini barabara hii na wamemuona Mlandizi akitembea akitafuta sehemu ya kuweka kambi. Wameniambia nikushukuru sana, ila nikuombe umwambie awahi kuweka kambi wamuone, kwa sababu ujenzi wa barabara ni kukuza uchumi, lakini ujenzi wa barabara kwa jimbo langu la Mlandizi, na hata wewe nafikiri unafahamu kwamba ujenzi wa barabara ni siasa. Kipindi tulicho nacho wanatarajia wasione kuishia kusaini, wanatarajia waone kazi zikiwa zinaendelea. Mheshimiwa Waziri, niendelee kukupongeza kwa sababu kwenye hotuba hii nimeona umezitaja barabara ambazo zinakatiza Mlandizi kwa maana ya jimbo la Kibaha vijijini. Umetaja barabara ya Makofia Mlandizi kwamba ipo kwenye hizo hatua. Umetaja barabara ya Chalinze Utete. Umetaja barabara hiyo ya kilomita 23 ya Mlandizi kwenda Ruvu. Lakini imetajwa barabara ya Kisarawe Mlandizi ambayo ndio hii ya Kisarawe Mwanalumango ambayo inapita Mzenga. Lakini pia umetaja barabara ya Kibaha Mlandizi Chalinze hadi Dodoma ambayo itajengwa kwa PPP kwa maana ya barabara ya mwendo kasi. Sasa Mheshimiwa Waziri, hizi barabara kwa kweli zikifunguka ni uchumi mkubwa sana wa maeneo yetu. Kwa hiyo ninakuomba sana, nakuomba sana utakaposimama hapo baadaye, kwa kweli katika lugha yoyote utakayoitumia, jaribu kuifafanua namna ya watu hawa watakapopata fidia yao. Fidia ya barabara zote ulizozitaja ndio msingi wa kupata nguvu ya kuona barabara zinakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo wangeomba sana sana utakaposimama utuelezee vizuri namna ya barabara hii mojawapo iliyotiwa saini ya kwenda SGR, lakini pia hiyo Makofia Mlandizi, namna ya watu ambao wamesimama. Lakini mesari ya pili walioniambia nikwambie kwa lugha hiyo hiyo, wameniambia nikwambie ngwengwe mdisolo yake. Wewe ndio uko wizarani leo, hizi barabara zilizotajwa unazijua vizuri. Kwa hiyo muda wa kukaa wizarani na usiishie kuzitaja. Wanakuomba sana uzisimamie ziende kwenye utekelezaji, ili baada ya kutekelezwa basi zifunguke na wananchi waendelee kutumia barabara hizo. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, Najua wizara yako inasimamia kuzifungua hizi barabara zinazokwenda kwenye station za SGR. Serikali imeweka fedha nyingi sana. Kwenye jimbo la Kibaha vijijini ipo barabara inaitwa Kongowe Soga, ina urefu wa kilomita 15. Na barabara hii kule mbele ina station ya SGR na ina uwekezaji mkubwa sana wa viwanda.
Asante mheshimiwa.
Kuombe sana barabara hii uichukue nayo uingize kwenye utekelezaji kwa sababu ni barabara.